Wananchi, naona makula jezi kabisa.
Ndio, mimi mwananchi.
Tuambie mchezo wa leo umetegemea kushuhudia mchezo wa namna gani unavyokwenda kuiona Young Africans ndani ya dimba hili la Arusha?
Mchezo leo tutashinda tu 2-0 ama 3-0. Yeah, tumejipanga. Tunatarajia pointi 3. Yes.
Coastal unawajua lakini
Na wasikia vizuri, wako vizuri, ila si pia tuko vizuri zaidi.
Tani ametoka naye 2-2.
Hamna shida, lakini tuwe jua kwamba tutashinda. Si ndo wananchi.
Mchezaji gani unatamani leo ukifika uwanjani umuone yupo kwa pitch?
Wako watatu ambaye ningetamani kuwaona: Dube, Chama na Aziz Ki.
Kwa nini Dube, Chama na Aziz Ki na asiwe Pacome, anafanya vizuri Nzengeli, Baka?
Wote wanafanya vizuri, lakini sasa kuna wale viwango vyao viko hali ya juu kidogo, naweza kusema Cristiano Ronaldo.
Kwa nini hao watatu? Cristiano Ronaldo kama nani huyo? Chama au nani?
Chama, wewe hapa Chama uhakika.
Kwa hiyo umemwita Cristiano Ronaldo Chama.
Yes, of course.
Eh bwana wewe.
Yeah.
Umesikia lakini kauli ya semaji wa Coastal Union?
Hawatuwezi.
Nyinyi si unatokea Arusha papa. Sasa mmewakaribisha vyema kabisa hivyo mchezo wa kwao.
Tumewakaribisha, uwanja ni wao, lakini wajue tu wanapigwa.
Eh?
Wajue tu wanapigwa. Wanapigwa.
Mchezo wa mwisho ulikuwa mgumu sana hapa, ametoka 3-3 mkaenda matuta. Mkashinda kwa matuta.
Yeah, of course. Ndio ni kweli sikatai. Lakini though tulishinda. Wajue tu kwamba tulishinda na tutazidi kushinda. Na msimu huu pia tutachukua kombe hilo hilo la NBC.
Hivi dada ulivyosikia kwamba Young Africans wanakuja kucheza dimbani hapa kwa Abedi Amri, ulijisikiaje? Ulipokeaje kwanza hii?
Nilisikia furaha sana maana tupo nyumbani na tunawakaribisha tena. And yani ni vizuri sana wakiwa wanakuja mara moja moja kucheza huku, not like kule wanavyocheza sana Dar es Salaam, sijui kwa Mkapa huko Azam. Inakuwa ipendeza. Arusha at least unajua sasa hivi ni mji, Makonda anavyoifanya, kwa hiyo inakuwa zinazidi kwa wana utalii.
Umechangamsha Makonda.
Yeah, sana. Hapo wapo.
Hivi wadudu wapo? Mnaishi nao?
Tunaishi nao na tunapendana, mbona wana wale.
Hivi mnaendana Masai na wadudu kweli?
Swaga si zile zile. Kwa hiyo tunaendana tu lugha zetu nini za Kichuga tunazielewa. Kwa hiyo lazima waelewe.
Kwa hiyo sasa hivi Masai ushakuwa kama chuga na wewe.
Kidogo kidogo inapanda kidogo.
Lugha inapanda.
Hapa hapa tukikutana nazo salamu zetu ni tofauti.
Neno la mwisho kuelekea mchezo wako wa hapo masaa machache yaliyobaki.
Napenda kuwashukuru timu ya Yanga walivyokuja huko Arusha kwenye huu mchezo mkubwa ambaye ni mchezo mgumu kweli, yani kweli haswa. Sisi tunatafuta ubingwa pointi 3 na wao pia wanatafuta ubingwa pointi 3. But wajue tu watapigwa. Wewe uogopi? Lazima uogope.
Na yote aje.
Yote yaje. Haya.